Sasa mkwe, sasa hapa Mheshimiwa Ruto ambaye alikuwa ameshamuoa Rigathi Gachagua kisiasa.
Ah, tafadhali mkwe. Ah, okay, sawa. Yes, kama kawaida niko nchini Kenya, niko na mkwe. Mkwe vipi mkwe?
Mkwe vipi? Niko poa.
Kama kawaida. Uko vizuri eh? Eh bana mkwe bwana, mimi natamani kufahamu mambo mawili matatu kutoka katika taifa la Kenya na kufahamu mkwe kidogo uko na ubobezi wa masuala ya siasa.
Niko poa kabisa. Naam,
Tunapata kuona bwana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuko na namna yake ambavyo anafanya uongozi kidogo, naona kama kuna namna mambo yako sawa sana katika ofisi yake.
naam.
Hii comment yako mkwe ipoje hapa?
Sasa mkwe, mwanaume akitaka kuongeza mke wa pili, mke wa kwanza atafurahia kweli? Si atakasirika?
Unamaanisha nini?
Sasa hapa Mheshimiwa Ruto ambaye alikuwa ameshamuoa Rigathi Gachagua kisiasa.
Ah, tafadhali mkwe. Ah, okay, sawa. Mko na vitu vya mkwe.
Ni mme hapa katika boma ya Ruto, mme ni Ruto na sasa naibu wake, makamu wake Rigathi Gachagua anaonekana kwamba ameanza kutengwa kinamna fulani, attention hapewi, attention anapewa Raila Odinga, na sasa Raila Odinga ameanza kupata attention ya Ruto badala attention ya Ruto hiyo kwa Rigathi Gachagua.
Mko na vitu vyako. Ehe. Ndio. Ndio. Raila Amolo Odinga. Ehe. Sawa.
Sasa ameanza kuwa na upweke, hajihisi nyumbani.
Eh bana.
Sasa nyumbani hakukaliki tena.
Ehe.
Huyu mume ambaye walitafuta naye kura ameanza kumwangalia na jicho lingine fulani la kidharau labda.
Eh bana.
Sasa urafiki wa naibu rais na rais wake Ruto umeonekana kwamba umeanza kusambaratika, japo kwa na mapema huenda ukarekebishwa ama ukasambaratika zaidi.
Ndio. Lakini wewe mtazamo wako mkuu unaonaje kwamba watu wa Mlima Kenya watalifurahia hili swala kama ikitokea Mheshimiwa Rais na makamu wake wakawa na tofauti za kisiasa?
Haiwezekani kamwe. Watu wa Mlima Kenya hivi hata sasa wamekuja, wamejitokeza, wameanza kuita mikutano, wamesema watafanya mkutano wa dharura wa viongozi wote wa Mlima Kenya. Sasa hii inaonekana kwamba hawataki mkwe, hawataki Gachagua aguswe.
Aguswe.
Na ni kama mboni la jicho hili. Unajua ukipata mtu anajaribu kucheza nalo atakuwa anakumaliza.
Ndio.
Kwa hivyo unalizuia vizuri.
Sasa unaliprotect well.
Na sasa Mheshimiwa Gachagua ni ndio mboni la Mlima Kenya.
Ndio mkwe la jicho.
Sasa yeye ndio second in command.
Ehe.
Kwa hivyo kumgusa Gachagua ni kumgusa mtu wa Mlima Kenya.
Sawa sawa. Unawagusa moja kwa moja watu wa Mlima Kenya.
Na sidhani kama watafurahia mkwe kwa jambo hilo.
Na mkwe. Lakini juzi bana mimi niliona kitu kimoja, nilimwona Mheshimiwa Rais akiwa na baadhi ya viongozi, nadhani Ikulu.
Naam. Naam.
Alikuwa na baadhi ya viongozi akina Mheshimiwa Wetangula, alikuwa na kina Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na baadhi ya, lakini pia Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa pembeni, lakini jicho alilolitoa Mheshimiwa Rigathi ilikuwa
Jicho lile alikuwa akilirusha sana kwa Ruto.
alikuwa zuri. Ehe.
Ni unajua macho kuna non-verbal communication. Si lazima mimi usikie sauti yangu ndio ujue kwamba nimeongea. Naweza fanya jambo kama nirushe mkono, naweza tumia jicho, naweza tumia pengine kichwa ama sehemu hii ya kichwa ya juu. Kwa hivyo kule kuzungumza kwake Rigathi Gachagua kutumia jicho ambalo alirusha kwa ukali ni kuonyesha kwamba ameghadhabika, hajafurahia. Mbona huyu asimame hapo? Mimi ndio nafaa niwe hapo. Mbona hiki kifanyike bila kunihusisha mimi? Mimi umenileta hapa nifanye nini? Kwa hivyo hilo ndio sababu ambayo linamfanya kwamba akasema Mungu nisaidie nisiongee, nifunze kunyamaza, lakini nisaidie kutumia jicho kusema.
Mkwe unatupa maneno. Mkwe bana, mi naomba useme mwisho neno lolote la mwisho mkwe.
Natupa maneno.
Mimi nashukuru sana.
Niseme hivi, unapomuoa mke wa pili, hakikisha kwamba yule mke wa kwanza amekupa ruhusa.
Ehe. Ehe. Mina
Amekwambia wewe baba, huwezi kazi, labda mimi ndio shida, endea mwingine.
Kaoe.
Lakini kama mimi niko sawa, usijaribu mwingine.
Mkwe, shukrani sana.
Naam.
Bana amezungumza maneno mazito, lakini kisiasa unaweza ukayatafsiri tofauti sana na kikawaida kawaida. Mkwe, shukrani sana bwana.
Naam, naam, naam.